Kwa ajili ya kipindi chetu kizuri, kipindi chetu kinachohusu afya na raha. Tunaanza na kujibu yale maswali ya jana tuliyoulizwa. Kaa makini ili uweze kuelewa. Kama uko mbali nasi, sogea karibu na viwanja hivi ili tunapojibu swali uweze kulielewa. Tunaanza na swali namba 1. Swali namba 1 lilikuwa linauliza habari ya rehemu ni nini? Tulijifunza ya kwamba rehemu au kwa jina jingine inaitwa kolesto ni mafuta yanayoongezeka mwilini kupitia vyakula tunavyokula. Ndiyo maana tukasema inahitajika kwa kiasi. Ikiwa kwa wingi inakuwa ni shida, lakini kipo kiasi kinachohitajika, na ndiyo maana tukakifundisha jana. Tukichukulia mfano wa gari, gari linahitaji mafuta ili liweze kutembea. Utakapoweka mafuta yakajaa full tank alafu unazidi kuongeza, lazima kutaleta madhara. Ndivyo ilivyo kolesto katika mwili wa mwanadamu. Lakini swali la pili lilikuwa linahusu habari ya utengenezaji wa zile juisi lishe. Sasa kaa makini, endelea kufuatilia. Kuanzia wiki ijayo tutafundisha kwa vitendo. Wewe unaotaka kujua ya kwamba nimepata ugonjwa ni utibu kivipi kwa kutumia lishe, juisi za lishe, chakula lishe, juisi afya, yani kila kitu kitapatikana wiki ijayo. Tutajifunza vingi kwa sababu Mungu alitupatia mimea kama tiba, matunda kama tiba. Endelea kutufuatilia. Leo tunajifunza, na jana pia tukajifunza habari za moyo. Tukagusia moyo ni nini katika mwili wa mwanadamu, tukajifunza vinavyosababisha moyo usipoutunza utaleta athari. Kwa hiyo tukajifunza pia magonjwa yanayotokana na moyo. Lakini pia tukajifunza na vyanzo vinavyokufanya upate ugonjwa wa moyo. Sasa leo tutajifunza jinsi ya kuzuia. Unazuiaje hayo magonjwa ya moyo? Jambo la kwanza kabisa, fanya maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi ya kwamba ule nini, unywe nini, acha kula tu. Maana tulijifunza ya kwamba mafuta mengi hayahitajiki. Kwa hiyo fanya kwanza maamuzi sahihi ya kipi unakula kikusaidia kutengeneza moyo wako. Lakini jambo la pili, panga muda wa kula na kupumzika. Acha kula tu bila kujali muda. Mwili unahitaji chakula lakini kwa muda. Umetoka kazini labda ni saa 8 usiku unakula, mchana saa 7, yani huna muda maalum. Panga muda maalum wa kula, kula chakula kilichokamilika, mlo kamili, ili utengeneze vizuri moyo wako. Lakini pia pata muda wa kupumzika, utakusaidia sana kukuondolea magonjwa ya moyo. Jambo la tatu, punguza utumiaji wa vyakula vya mafuta. Kama tulivyozungumza jana ya kwamba wengi tunapenda kutumia vyakula vya mafuta. Unaenda buchani unaagiza nyama iliyonona yenye mafuta mengi, unaitumia bila kuitengeneza, kuchuja yale mafuta, utapata madhara makubwa kwenye moyo wako. Jambo jengine, tumia vyakula vya nafaka nzima.
Maana yake ni kwamba nafaka isiyokobolewa. Nafaka isiyokobolewa ina viini ambavyo vinakusaidia katika moyo. Wengi tumezoea kutumia sembe, tena tunasema sembe nyeupe. Tukipeleka mahindi yetu mashine tunasema koboa mara tatu. Humkomoi mwenye mashine, unajikomoa wewe na familia yako. Pendelea kutumia unga wa dona usiokobolewa. Osha vizuri mahindi, nenda kasage, kula na familia yako, unawatengenezea afya njema na raha. Lakini pia tumia vyakula vya kunde. Kunde, maharage, tumia sana. Mboga mboga, wengi tukisema mboga mboga tunaelewa kwamba ni mboga za majani. Hapana. Kuna mboga mboga, aina ya mboga mboga ipo ngogwe, bamia, karoti, ho. Tengeneza kachumbari ya kutosha. Nyanya ni tiba nzuri sana kwa ajili ya moyo. Hoho ni tiba nzuri sana kwa ajili ya moyo. Tengeneza kachumbari nzuri, wape watoto wako wale. Acha kuwapa chapati iliyojaa mafuta, andazi ulilolipika na ngano iliyokobolewa. Tunahatarisha maisha ya familia zetu kwa mitindo yetu ya maisha. Lakini jambo jingine, tumia maji ya kutosha, angalau lita 2 mpaka 3 kwa siku. Tumekuwa wavivu wa kutumia maji. Maji ni muhimu sana katika utendaji kazi wa moyo. Usipotumia maji, madhara mengi yatajitokeza katika mwili wako. Kula matunda na mboga mboga nyingi za kutosha. Tumia sana matunda. Tunakimbilia juisi, tunatumia Azam Cola, tunatumia energy. Jamani, tunahatarisha maisha yetu. Kula matunda kadri uwezavyo. Ndio maana tukasema Mungu alitupatia kila mche kwa ajili ya afya. Na Mungu anatupenda maana kila msimu unakuwa na matunda. Kula sana matunda bila kujali ya kwamba yatakuzuru hayakuzuru, maana utapata sukari hapo, vitamini vya kutosha. Kwa hiyo usiogope kutumia matunda. Lakini pia fanya mazoezi. Wengi tumekuwa wavivu wa kufanya mazoezi. Fanya mazoezi angalau dakika 30. Mwili unahitaji sana mazoezi. Tembea kwa nguvu, ruka ruka pale nyumbani. Umeshindwa, ita hata watoto ucheze nao rede. Yaani mazoezi yanahitajika. Wengi tuna magari, mapikipiki, kwa hiyo tunadharau kabisa mazoezi. Asubuhi amka, anza kukimbia. Tunatoa visingizio, mimi naenda shamba. Shamba sio zoezi. Kila kiungo kinahitaji zoezi. Lakini tunamalizia na tiba. Hii tiba ni ile tiba aliyotupatia Mungu pale Eden. Nitakapoisoma zingatia tu, wiki inayokuja usikose, maana tutaifanya kwa vitendo. Utajua juisi tiba ni nini. Kwa hiyo nikitaja, vumilia tu. Tiba ya kwanza kabisa ni tiba inayopatikana kwa tabibu wetu mkuu. Ndio maana akasema, njooni kwangu nyie nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sogea kwa Yesu. Haijalishi umepata ugonjwa kwa muda gani, haijalishi una matatizo gani, sogea karibu na viwanja hivi uweze kupata tiba. Utaombewa hata kama ugonjwa ulishindikana, utapona. Lakini tiba ya pili tunakuja inasema juisi ya ndizi rojorojo.
Nitasoma kama ilivyo, wewe zingatia, alafu utakuja ona kwa vitendo. Rojorojo hili linatengenezwa kwa kutumia ndizi mbivu, embe na kiini cha ngano. Utendaji wake wa kazi katika moyo ni mkubwa sana. Unausafisha moyo wako vizuri, kuondolea mafuta yaliyozidi, mishipa iliyoziba na kukuacha ukiwa na moyo mzuri na ukafurahia maisha. Ya pili, tunayo juisi inayosema sukuma wiki. Sukuma wiki ni aina ya kabichi ambayo haijifungi. Unatumia sukuma wiki, unatumia kitu kinaitwa brokoli. Vyote hivyo jiandae, utavijua. Lakini kuna mdalasini, jiandae tu utapata yote hayo. Tiba nyingine ya tatu ni tofaa, wengi tunasema apple. Unatumia apple, unatumia strawberry, unatumia mdalasini na nyanya. Hivi vyote utavifundishwa wiki inayofuata kwa vitendo. Jiandae kusogea kwa karibu. Na somo hili litaendelea pia kuwepo. Mwisho wa mkutano huu bado ukihitaji, sogea karibu na viwanja hivi, sogea karibu, tumia ile namba tuliyoitoa. Kama unahitaji, tumia namba tuliyoitoa, utaelekezwa jinsi ya kutengeneza na utapona magonjwa zaidi ya 70. Tiba ya tatu, unatumia zabibu nyeusi, utachanganya na maji ya machungwa, lakini pia utaichanganya na mdalasini. Ni vitu ambavyo alitupatia Mungu. Yaani vipo katika mazingira yetu, lakini tunashindwa kuvijua kwamba ni tiba. Kwa hiyo usikose, endelea kutufuatilia, masomo ni mazuri. Kuanzia wiki ijayo tutajifunza tiba lishe ya chakula, ya matunda, ya juisi, mboga mboga. Usipange kukosa. Kesho tutajifunza somo linalohusu saratani. Kwa lugha nyingine tunaita kansa. Nitapenda kutumia lugha rahisi ili wengi mtuelewe. Usipange kukosa somo hili, ni muhimu sana katika maisha yetu. Ni somo zuri, lakini pia tutaendelea na somo linalohusu viwanda. Mama una kiwanda, baba ana kiwanda. Ili kiwanda kitoe bidhaa bora, lazima kitunzwe, lazima kilishwe na kiboreshwe. Kaa tayari kwa ajili ya somo hilo.